Leo Oktoba 30, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Leonard Douglas Akwilapo kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu, anachukua nafasi ya Profesa Penina Mlama ambaye amemaliza muda wake. Amemteua Profesa Zakaria Mganilwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu Tanzania ya Watu Wazima. Profesa Mganilwa ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na anachukua nafasi ya Dr. Naomi Katunzi ambaye amemaliza muda wake. Amemteua pia Dr. Mwamini Tuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Uhasibu Arusha IAA. Dr. Tuli ameteuliwa katika kipindi cha pili. Rais Samia pia amemteua Dr. Richard Joseph Masika kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhandisi Masika anachukua nafasi ya Profesa Henry Maho ambaye amemaliza muda wake. Amemteua pia Balozi Salome Sijaona kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Ardhi ARU. Balozi Sijaona ameteuliwa katika kipindi cha pili. Profesa Joseph Otieno ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Profesa Otieno ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Anachukua nafasi ya Profesa Hamisi Malebo ambaye amemaliza muda wake. Lakini katika uteuzi mwingine, Rais Samia amemteua Bi Janet Ruben Lekashingo kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini. Bi Lekashingo alikuwa kamishna wa Tume ya Madini, alikuwa nafasi ya Profesa Idris Kikula ambaye amemaliza muda wake. Rais Samia pia amemteua Asha Dachi Mbaruku kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti Tanzania TSN. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mbaruku alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Bi Mariam Salehe Mgaya ameteuliwa kuwa katibu mtendaji wa taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji wenye rasilimali na madini, mafuta na gesi asilia. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mgaya alikuwa akikaimu nafasi hiyo.